Jina langu naitwa Ismail Amir Kipimo, ni katibu wa timu Ushindi Zanzibar. Sisi siku ya leo tumefanya ziara hii ya maksudi kuja kutembelea mamlaka ya viwanja vya ndege kwa maana kuangalia uendeshaji na programu ambazo zinafanyika katika eneo hili. Tumeanzia Terminal 1 tukatembelea na Terminal 2 na sasa hivi tuko kwenye eneo la Business Center, eneo ambalo Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa na kimkakati kuhakikisha swala la usafiri wa anga linakuwa bora na linakuwa zuri zaidi. Kwa hiyo sisi kama timu Ushindi Zanzibar tumeamua kuja hapa kwa ajili ya kwanza kuona anachokifanya Mheshimiwa Rais, lakini baada ya kuona tuwaambie wenzetu ambao hawapo hapa kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi anafanya kazi kubwa sana ambayo inahitajika sisi wananchi tuisapoti na tuendelee kumuunga mkono na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupata nguvu ya kufanya makubwa zaidi ya haya. Lakini sisi kama timu Ushindi ni kundi ambalo ni la hamasa, lakini hamasa yetu tunataka kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kutawaliwa na Chama cha Mapinduzi, lakini pia inaendelea kutoa huduma kwa jamii Wazanzibari na wageni wote wanaokuja kutembelea Zanzibar. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kubwa. Sisi kama timu Ushindi kwanza tunayaona na tunayafahamu yote makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya kwenye nchi hii, lakini sio kwenye Zanzibar peke yake, hata upande wa Tanzania bara kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miaka minne hii ambayo viongozi hawa sasa hivi wanaendelea nayo katika awamu yao ya kwanza ya uongozi, wameyafanya makubwa sana, makubwa ambayo hayamithiliki mfano wake. Viongozi wengi wamekaa katika madaraka, lakini kipindi kifupi cha miaka 4 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameyafanya makubwa ambayo huwezi kuyalinganisha na marais wengine waliopita. Hatusemi hawajafanya, wamefanya, lakini huyu ameyafanya makubwa zaidi ya yale ambayo ameyafanya. Kwa hiyo sisi kama timu Ushindi tumetembelea miradi mingi na bado tunaendelea kuitembelea. Kila mradi ambao umejengwa kwenye nchi hii tutautembelea, kuuona na pia kuusemea vizuri kwamba kazi imefanyika na kazi inaendelea kufanyika. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono na tunawaomba wananchi wote waunge mkono hizi juhudi zinazofanywa kwa sababu ni maendeleo kwetu sote, sisi na vizazi vyetu vijavyo. Itakuwa ni faida kubwa kwetu sisi na vizazi vyetu vijavyo, lakini pia na hata mataifa mengine yatakuja kujifunza, kwa sababu miaka 4 kama 400 unashangaa sana. Hii kauli unaweza ukaiona kama ya kuchekesha, lakini ukiangalia uhalisia wake inatupa ujumbe mzito kwamba kumbe kiongozi akiamua kufanya jambo inawezekana, bila kuangalia nini kitamkwaza, nini changamoto itatokezea. Akiamua kufanya na akasimama imara, anayafanya na yanawezekana. Kwa hiyo niwape moyo viongozi wengine wote waliobakia, wajitahidi, wahakikishe yale majukumu waliopewa wanasimamia kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasimamia majukumu yake na anahakikisha nchi inaenda vizuri.
Kwa jina naitwa Mariam Saleh Ali, ni mwenyekiti wa timu Ushindi. Ziara hii kusema kweli iko vizuri na tumefaidika kama tulivyotembelea, na huu ni mwendelezo wetu wa ziara hii. Tumetembelea sehemu mbalimbali, leo hii tumefika hapa airport, lakini tumejionea kwa macho yetu na tumeona sio ile airport ambayo ilikuwa ya zamani na sasa hivi iko tofauti. Hapa lazima tumpongeze Dr. Mwinyi na kwa juhudi zake ambazo anazifanya. Wale ambao wanabeza maendeleo ya Mheshimiwa Rais, mimi nahisi wakae chini wajitathmini, kwa sababu kila kitu kinaonekana, si hapa tu, hata Pemba maendeleo yamepelekwa kuanzia skuli, barabara, mahospitali, yote Mheshimiwa Rais amejitolea na yanaonekana kwa macho. Mitano tena kwa Dr. Mwinyi, mitano tena kwa Mama Samia. Timu Ushindi oye! Utakata.
Na mimi kwa jina naitwa Mkasi Hassan Thabiti, ambapo ni mjumbe wa timu Ushindi Zanzibar. Leo tumefika hapa airport kuiona kasi kubwa ya Mheshimiwa Dr. Mwinyi ya miradi ambayo anaiendeleza hapa airport. Kwa ufupi tu, hapa kuna miradi mingi, ila miradi mitano mpaka sasa hivi ambayo imetiwa jiwe la msingi na kuzinduliwa. Kumezinduliwa mradi wa taa za kuongozea ndege, lakini pia kumewekwa jiwe la msingi katika hiki kituo tulikuwepo hapa cha biashara, lakini kumewekwa jiwe la msingi Terminal 1, kumewekwa jiwe la msingi Terminal 2, lakini pia pana kituo cha mafuta hapa mheshimiwa pia ameshakiwekea jiwe la msingi hapa hapa airport. Kwa hiyo hii ni kasi kubwa ambayo haijawahi kutokea Zanzibar kwa rais huyu Dr. Mwinyi ambaye ametuwekea. Kwa hiyo naomba niwaambie wananchi, wanachama wote ambao wako nje, Watembelee hii miradi waone kinachofanyika, lakini pia hakuna sababu shanifahamu ya kusema kwamba wanakwenda kwenye upinzani. Mara hii wanatakiwa moja kwa moja kila mmoja akampe kura Dr. Mwinyi kwa kasi kubwa, kwa sababu maendeleo yake anayoleta ni ya kasi. Zanzibar imebadilika tena, imebadilika sana, kwa vile tunaona kwamba katika awamu katika mapinduzi mheshimiwa anaendelea kuzindua miradi, lakini bado ataendelea kuzindua miradi, na mheshimiwa hana maneno, anasema kwamba mkasi utaongea na mkasi unaendelea kuongea. Mitano tena Dr. Mwinyi, mitano tena Mama Samia, mitano tena.
Kwa miaka 4 ya Dr. Mwinyi tumeona mengi mazuri yamefanyika kwa kipindi cha miaka 4. Maana kulikuwa na Terminal 1, Terminal 2, lakini sasa hivi mpaka Terminal 3, na vile vile kulikuwa ndege haziji kwa wakati, lakini sasa hivi zinakuja kwa wakati na watalii ni wengi sana. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wa Dr. Mwinyi, Mwenyezi Mungu amjalie azidi kufanya zaidi mazuri kutokana na haya yaliyofanyika. Na vile vile kwa sisi maajenti kulikuwa kuna upungufu kidogo wa ndege, lakini sasa hivi ndege zimeongezeka, zimekuwa nyingi zaidi na mizigo inakuja wingi kwa zaidi. Na vile vile kumekuwa na ongezeko kubwa la watalii hapa nchini kuja. Hapo mwanzo walipungua, lakini sasa hivi wanakuja kwa wingi. Kwa vile vile tunafurahia na mafanikio ya Dr. Mwinyi kwa uchache zaidi, lakini kwa ukubwa zaidi amefanya mengi katika miaka haya 4 iliyokuwepo. Maana miradi ni mingi imezidi kuimarika. Ukiangalia kumetengenezwa masoko, pia unaona Terminal 3 inakuja hapo na Terminal 2 imeshatengenezwa. Na vile miradi mingine kama viwanja vya mpira hivi vimeongezeka. Mwanzo ilikuwa vichache sana, lakini sasa hivi ni vingi zaidi. Kwa hivyo tunaomba mafanikio zaidi ya haya.
Kiukweli Dr. Mwinyi rais wetu mpendwa, ni mtendaji kiukweli, kutokana na awamu zilizopita zimetenda, lakini hii awamu hii kwa kweli imetenda vizuri. Tunampa pongezi sana Dr. Mwinyi, tunampongeza sana zaidi ya sana. Ametuboreshea maskuli, airport nzuri, barabara, kwa kweli hakuna mfano, na ninaamini miaka ya mbele inayopita inayokuja, I hope kwamba kutakuwa na mambo mazuri zaidi. Kwa tunakushukuru, tunashukuru sana na tutamjali, na pamoja na Mama Samia wetu tuko naye bega kwa bega. Kwa hiyo kwa kweli analeta maendeleo mazuri na kwa wananchi wote. Kwa hiyo hatuna pingamizi mbele ya hapo, kwa Mama Samia na kwa Dr. Mwinyi hatuna pingamizi. Nashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Said Nasor kutokea Daraja Bovu. Miradi ya Dr. Mwinyi kusema la ukweli ni mafanikio makubwa mpaka sasa hivi, kutokana na nyuma waliokuwepo na aliyepo yeye sasa hivi ni mafanikio tosha na ni mazuri mpaka kufikia standard ya hali hii, mpaka kufikia level hii, na inshallah kwa uwezo wa Mungu baada ya miaka 5 ambayo kuwa mwenyewe anatarajia Allah atakapomwezesha, naamini baada ya hili, naamini kuna jingine linakuja, kwa sababu kila kitu ni uzima na afya na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba atafanikisha hichi. Baada ya hichi kilichopo miradi, kuna maskuli, barabara, hata njia za juu tayari zimeanza. Baada ya hapa, naamini pengine huenda pakaongezeka sehemu nyingine, mijengo mengine ya kukaa watu mbali maskuli. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri. Airport, majengo yapo, maskuli yapo, kila kitu. Kwa hiyo tunampa pongezi kwa miaka 5 iliyopita ya nyuma na miaka 5 mingine inayokuja, ni hongera kwake, ni mafanikio tosha na ni mazuri sana kwa upande wake yeye.